Punde muda huu tumefikiwa na taarifa mpya na mbaya sana, taarifa ya kifo kumuhusu kiongozi mwingine wa kundi la waasi. Kiongozi huyo ameuawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati ambapo mapigano makali yakiwa yanaendelea. Je, unataka kujua ni kiongozi yupi aliyeuawa? Basi hakikisha ya kwamba unasikiliza na kutazama video hii mpaka mwisho wa habari hii. Chanzo chetu cha habari kinasema kiongozi wa kundi la Twirwaneho Kanali Makanika ameuawa. Kiongozi wa kundi la Twirwaneho Kanali Makanika ameuawa. Wapiganaji wa kundi la Twirwaneho wanasema kuwa ndege isiyo na rubani iliangusha mabomu katika kambi yao iliyoko Gakangara, sekta ya Ngaja, Fizi Territory, jimbo la Kivu Kusini na kuwaua watu sita akiwemo Kanali Michael Rukunda Makanika. Baadhi ya wakazi wa Minembwe waliona ndege hiyo isiyo na rubani na walisema iliruka katika anga ya Gahwera kushambulia vituo vya Twirwaneho. Si jeshi la serikali ya Kongo wala makundi mengine yenye silaha yaliyodai kuhusika na mauaji ya Kanali Makanika ambaye alikuwa akipigania Twirwaneho katika kuhakikisha usalama na uadilifu wa wakazi wa Banyamulenge ambao mara nyingi wanalengwa na wapiganaji wa Maimai na Red Tabara. Wapiganaji wa kundi la Twirwaneho wanasema kuwa ndege hiyo isiyo na rubani ilirusha bomu kambi yao iliyoko Gakangara, sekta ya Ngaja, Fizi Territory, jimbo la Kivu Kusini na kuwaua watu sita akiwemo Kanali Michael Rukunda Makanika. Kanali Michael Rukunda Makanika alikuwa mwanajeshi wa zamani wa FARDC, yani alikuwa mwanajeshi wa jeshi la Kongo hadi mwaka 2020 alipojitenga na serikali. Kiongozi huyo wa Twirwaneho aliuawa huku waasi wa M23 wakiendelea kuteka maeneo mbalimbali ya jimbo la Kivu Kusini baada ya kukamata Bukavu wikendi. M23 pia ilikamata kituo cha kibiashara cha Kamanyola mnamo Jumanne. M23 wanajitangaza kama wapigania uhuru wanaoleta amani na utulivu katika nchi iliyovurugika na kiongozi aliyeshindwa Rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Ni kundi la waasi linalojumuisha watu wa kabila la Watusi na limekuwa likisonga mbele tangu mapema mwaka 2022 likiteka maeneo mengi kwa msaada wa wanajeshi 4,000 wa Rwanda. Hayo ni kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaosema Rwanda ina udhibiti wa mkubwa juu ya kundi hilo, lakini Kigali na rais wa Rwanda Paul Kagame wanakanusha. Madhara ya kusonga mbele M23 yanaonekana katika hospitali ya Ndosho ambako heshima inatibiwa. Madaktari wanatatizika kuondoa mrindikano wa raia na wanajeshi waliojeruhiwa mwishoni mwa Januari waasi walipouchukua mji wa Goma ambapo M23 wanasema waliukomboa mji huo. Idadi ya waliofariki katika mapigano hayo inakaribia watu 3,000 kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Vyumba vinne vya upasuaji vinatumika kwa wakati mmoja mchana na wakati mwingine usiku. Hali imekuwa mbaya kwa madaktari, anasema Miriam Favia wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu, yaani ICRC, ambayo inasaidia hospitali hiyo. Madaktari hao wamekuwa wakilala katika vyumba vya upasuaji, anasema. Vifaa vyetu vya matibabu viliporwa mwanzoni kabisa mwa vita na tulikuwa na mmiminiko wa watu ambao haukutokea hapo awali, kati ya wagonjwa 100 hadi 150 kwa siku kwa wiki kadhaa. Kwa sasa ni chini ya watu 10 kwa siku kulingana na Bifavia, na sasa watu wanajaribu kurudi katika maisha yao. Hali katika mji wa Goma. Unapotembea katika mji wa Goma, mitaa inavuma kwa pikipiki, maduka mengi yamefunguliwa na wauzaji katika magenge wamerudi na marundo yao ya vitunguu, parachichi na nyanya. Wapiganaji wa M23 wenye silaha hawaonekani, hawapo kwenye kona za barabara, hawana haja ya kufanya hivyo. Kila mtu anajua wao ndio wanadhibiti mji. Watu wangekubali shetani hapa ikiwa wanaamini ataleta amani, anasema mwanaume mmoja.
Wengine wako makini sana. Mwandishi wa habari anasema vyombo vingi vya habari vinajidhibiti juu ya kile wanachoripoti, wakisubiri kutathmini jinsi watawala wapya watakavyokuwa. Mwanaharakati mmoja amenambia wengi wa wanaharakati wanaishi katika ukimya mkubwa kwa sababu ya kuogopa kulipiziwa kisasi na waasi. Hiki ni kipindi cha wasiwasi zaidi katika historia ya Goma, anasema. Naogopa siku zijazo hazina uhakika. Taarifa zinazokinzana na M23. Tarajia amani, usalama, maendeleo, upatikanaji wa ajira na siku zijazo zisizo na wakimbizi, rushwa wala njaa, anasema Willy Manzi, makamu gavana mpya wa M23 ambaye amerejea hivi karibuni kutoka Canada. Alichapisha taarifa hiyo kwenye mtandao wa kijamii wa X Twitter. Lakini maelfu ya watu ambao wametafuta hifadhi kutokana na mapigano katika miaka ya hivi karibuni katika kambi za Goma wamepewa ujumbe tofauti. Walipewa masaa 72 kuondoka. M23 wanataka kambi hizo zifutiliwe mbali pamoja na makundi yoyote hasimu yenye silaha yanayojificha kwenye kambi hizo. Walikuja na kutuambia mna siku 3 za kuondoka, anasema Divine mwenye umri wa miaka 19 ambaye ana mtoto amempakata na mwingine miguuni mwake. Tuliogopa kwa sababu hatuna pa kwenda, nyumba zetu zimeharibiwa, njaa inatuua hapa, lakini tutakwendaje nyumbani ambako hakuna chochote? Wakati akizungumza, umati unakusanyika karibu yetu. Kuna miitikio ya kimya na nyuso zenye wasiwasi. Walikuwa maadui zetu na sasa ni majirani zetu, anasema mtu mmoja ambaye anaomba jina lake listajwe. Nyumbani kwa Mungu ni kambi ya Bulengo, eneo la mahema meupe chakavu yaliyowekwa kwenye miamba ya volkeno, kambi iliyozungukwa na vilima vya kijani kibichi. Tulipowatembelea wengi walikuwa tayari wanafungasha mizigo wakibeba vipande vya mbao na plastic na kukunja matandiko. Baada ya kuwaamuru watu kuondoka katika kambi, M23 baadaye walisema wanahimiza kuondoka kwa hiari, lakini haionekani kuwa ni hiari kwa wengi wa waliohamishwa. Hiyo ndio imekuwa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari. Of course ni taarifa mpya na ni sehemu ya taarifa mbaya kwa namna moja ama nyingine kwa ambao wameguswa moja kwa moja na kifo ama msiba wa kiongozi huyo Kanali Makanika. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, mimi sina la ziada, ni kuache tu na tukutane katika habari nyingine. Weka maoni yako hapo chini na mtazamo wako kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.